Daima.
Na tukianza na uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, Mwanasport katika ukurasa wake wa mbele limeandika mzungu wa Yanga ataja kikosi chake Simba. Habari picha inamuonyesha kocha wa Yanga Hans Pluijm akiwa amevalia fulana ya njano hapa akiteta jambo na mpinzani wake wa Simba Adlan Kerry katika uwanja wa Amaan mjini Unguja, Zanzibar. Enyimba yaifuata Yanga da ni habari katika ukurasa wa pili. Watanyoka tu hakuna jinsi ni habari katika ukurasa wa pili. Haiwezekani hata Yanga, hii ni hujuma ni habari katika ukurasa wa pili. Samatta nahodha rasmi Stars. Na tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti umeandika mzungu wa Yanga ataja kikosi chake, watanyooka tu hakuna jinsi mwanangu, Samatta nahodha mpya Stars. Enyimba yaamua kuifuata Yanga Dar es Salaam ni katika dakika 90. Haiwezekani hata Yanga, hii ni hujuma. Ukurasa wa tatu umeandika Simba ikizubaa tu imeliwa. Mpoto wa Simba ameibuka tena, Dingi amuonya Samatta, Yondani kama mjeshi kwa mzungu Yanga, Henry sikutumwa kumuumiza Telela. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti umeandika nguvu ya pesa. Hazard anatajwa kuwa na thamani ya pound 80 milioni, lakini bilionea Abramovich anaweza kupambana naye kwenye vita hiyo kuhakikisha mchezaji wao huyo bora wa msimu uliopita anabaki. Eden Hazard alizaliwa Januari 7 mwaka 1991 huko Ubelgiji akiwa na urefu wa futi 5 na inchi 8. Nafasi anayocheza ni winga katika klabu ya Chelsea akiwa amevalia jezi namba 10 katika taifa la Ubelgiji. Hivi ndivyo gazeti Mwanaspoti linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo, na hivi ndivyo gazeti hili linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwisho kwa asubuhi ya leo.
Kwa upande wangu nina gazeti Bingwa ukurasa wa mbele, kocha mpya atua Simba, Yanga Simba zaondoka na utamu Mapinduzi Cup. Lakini pia kuna habari ya Samatta saluti kila kona, striker African Sports awafunda wazawa, Lukaku kuitolea nje Manchester United. Lakini katika tuzo za Ballon d'Or, Messi, Ronaldo, Neymar, nani kuibuka kidume? Na kuna habari ya Van Gaal adai hababaishwi na Guardiola. Yaya Toure alilia tuzo za mchezaji bora Afrika. Na habari picha inajionyesha kama ifuatavyo katika gazeti Bingwa. Na tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti Bingwa, kuna habari ya Mbwana Samatta saluti kila kona, Samatta apewa unahodha Stars, Simba Yanga zaondoka na utamu. Kocha mpya atua Simba yatema ubingwa wa Mapinduzi Cup. Lakini katika ukurasa wa tatu wa gazeti Bingwa kuna habari ya Yanga yaitesa Ndanda, striker African Sports wafunda wazawa, Majimaji yaanza kujiona ligi kuu. Lakini pia kuna habari ya Azam African Sports wawindana. Na tukielekea ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa kuna habari ya Ballon d'Or, Messi, Ronaldo, Neymar, nani kuibuka kidume katika tuzo hizi za Ballon d'Or. Na pia kuna habari ya Chelsea ya peta FA, Spurs, Leicester, hakuna mbabe. Na habari picha inajionyesha kama ifuatavyo katika gazeti hili la Bingwa.
Na tukilitazama gazeti Mtanzania Fikra Kinifu asubuhi ya leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Maalim Seif kupasua jipu. Habari picha inamuonyesha Maalim Seif Sharif Hamad na habari kamili inapatikana ndani katika ukurasa wa 4. Uchafuzi wa mazingira wa aina hii unahatarisha afya na usalama wa wananchi wa maeneo husika, ni taarifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ikiwa ni habari picha inayomwonyesha mkazi wa Mburahati Barafu, Dar es Salaam akiangalia maji yenye kemikali yanayotoka maeneo ya viwandani. Picha ndogo ni wakazi wa eneo hilo wakivuka daraja hatarishi la mto Kibangu. Na kichanga chaliwa na mbwa da ni taarifa hii. Wananchi wa Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam wameokota mwili wa mtoto mchanga aliyenyofolewa kichwa kwa kuliwa na mbwa. Makamba ajionea athari za bomoa bomoa ni habari katika ukurasa wa pili, lakini pia uliona katika taarifa yetu ya habari iliyosomwa na Aziza Sheki. Samatta nahodha mpya Stars ni habari katika ukurasa wa 32. Ina habari picha hapa ikimuonyesha Mbwana Samatta, waziri wa michezo Nape Nnauye, waziri wa nchi January Makamba pamoja na Thomas Ulimwengu. Naonekana hapa walikuwa kama wanapiga gitaa na kuzungumza ama na kuimba kama moja kati ya kusherehekea ushindi wa Mbwana Samatta. Wavaa vimini wacharazo bakora, kamati za bunge hadharani, Makamba ajionea bomoa bomoa. Ukurasa wa tatu umeandika njaa ya kimbiza wanaume Kiteto, TFDA kulinda afya za walaji.
Uchafuzi wa chakula hufanya chakula kisiwe salama na hivyo kusababisha madhara ya kiafya ya muda mfupi na muda mrefu. Kichanga chaliwa na mbwa ni taarifa inayotoka katika ukurasa wa kwanza ikipatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mtanzania. Na ukurasa wa nne umeandika Maalim Seif kupasua jipu leo. Ukurasa wa tano umeandika tunaimarisha sekta ya afya, ni kauli ya Dr. Shein apandishwa kizimbani kwa kufanya fujo. Azak yajitosa mgogoro wa Zanzibar. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania umeandika Simba yavuliwa ubingwa Mapinduzi, majuto bila milioni 5 sifanyi filamu, Wenger kurudi kwa Sanchez, Wilshere kutatupa ubingwa. Samatta nahodha mpya Taifa Stars, CAF yapiga stop uwanja wa Azam, Mayanja amrithi Matola Simba Sports Club. Na habari picha inamwonyesha waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye akipiga gitaa katika hafla ya kumpongeza mchezaji bora wa Afrika Mbwana Samatta iliyofanyika katika ufukwe wa Escape One Mikocheni, Dar es Salaam juzi. Kulia ni mshambuliaji wa TP Mazembe Thomas Ulimwengu na wa pili kulia ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano January Makamba akiimba wimbo wa Summer Goal. Na hivi ndivyo gazeti hili la Mtanzania linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo, na hivi ndivyo gazeti hili linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwisho.
Kwa upande wangu nina gazeti Nipashe, ukurasa wa mbele kuna habari ya madudu mazito elimu ya fichuka. Waziri ashtushwa na lugha za walimu, aahidi mabadiliko ndani ya mwaka. Walimu wanavyoandikia wanafunzi ni kama ifuatavyo: dogo kazabuti, andika mwandiko mzuri, unaandikaje kama mtu ambaye hakunywa chai? Dogo ongeza bidii utafeli. Pia kuna vizuri sana mrembo, ndipo anavyosema hivyo madudu yanavyoandikwa na walimu wenyewe. Lakini pia kuna wanavyopotosha katika usahihishaji walimu. Mfano wa swali kwa wanafunzi, andika maana ya mazingira. Mwanafunzi anajibu ni maji na vitendo, ni kuosha vyombo, ni usafi, ni nyimbo, na pia anapewa vema. Irene, mimi hii imenishtusha habari hii.
Nafikiri hayo ni maswali ambayo walimu wanataka uelewa wa kila mmoja. Kuna maswali ambayo majibu yake yanatofautiana. Mwalimu pengine anaangalia ile logic iliyopo katika majibu yako, maana swali huwa linaulizwa ni kama swali linaloambiwa jibu ndio au hapana. Kama ndio kwa nini? Kama hapana kwa nini? Lakini zamani tumezoea ukiandikiwa excellent, good, very good, pull up your socks, lakini unaambiwa vizuri sana mrembo,
Sasa hapa anakwambia vizuri vizuri sana mrembo. Dogo kaza buti.
dogo utafeli.
Anakwambia dogo ongeza bidii utafeli. Haya, nyingine anakwambia mbona umezembea, hujenywa chai? Kazi kweli kweli. Lakini pia kuna habari ya elimu bure leo, shule binafsi kujihukumu. Pia kuna habari ya sifa 9 pasua kichwa mrithi wa Slaa Chadema, na Maalim Seif kunguruma leo Dar es Salaam sakata la Zanzibar. Katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe kuna habari ya meli ya MV Serengeti kusimama hadi ikamilike matengenezo. Kuna habari ya REA ya waonya makandarasi wala rushwa, na pia kuna toeni taarifa za wahamiaji haramu. Na tukiingia katika ukurasa wa tatu wa gazeti Nipashe kuna habari ya sekondari 6 Kinondoni kuokoa wanafunzi 3183. Kuna habari ya Maalim Seif kunguruma Dar es Salaam leo, mgogoro wa kisiasa Zanzibar. Pia nahodha anasema mapinduzi yalindwe kwa jamii kuelimishwa kujenga uchumi Zanzibar. Tukiingia katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe kuna habari ya Masasi yapongezwa kwenda kidigitali, Mbarawa waonya watendaji wazembe. Pia kuna usafi wa soko la Mbagala Kuu Dar es Salaam wasuasua. Na katika ukurasa wa 5 ubalozi Japani wamwaga milioni 200 upanuzi wa sekondari Lindi. Na pia kuna waziri asema siko tayari kufukuzwa kazi kwa uzembe wa idara pamoja na taasisi. Ukinunua gazeti Nipashe utapata kumjua ni waziri gani huyo aliyoyaongea hayo. Na tukielekea ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe kuna habari ya Samatta nahodha mpya Taifa Stars. Kuna habari ya Simba yavuliwa ubingwa Mapinduzi, ni baada ya kufungwa na Mtibwa Sugar ambayo sasa itacheza fainali ya michuano hiyo kwa mara 5 tangu ilipoanzishwa. Soko la filamu la mchanganya wa stara. Na katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe linajionyesha kama ifuatavyo, na katika ukurasa wa mwisho pia habari picha inajionyesha kama ifuatavyo.
Tukilitazama gazeti Jambo Leo sauti ya jamii, ukurasa wake wa mbele limeandika uraisi wa igawa familia ya Karume, Balozi Ali amjia juu Fatma amtaka arudi shuleni, Asema hana uwezo wa kumshauri Shein na muombe radhi. Maalim Seif sasa andaliwa kitanzi cha kummaliza. Ni taarifa inayopatikana ndani katika ukurasa wa pili.